Be Happy NCS.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na review na moja ya movie ya kibabe sana iliyotoka mnamo mwaka 1997 na si nyingine ni Titanic. Na binafsi hii movie nilishiki kwa jirani enzi hizo za VHS, na tulikuwa na tepu mbili, na tepu ya kwanza ilikuwa kabla ya Titanic kugonga mwamba wa barafu, na tepu ya pili ilikuwa baada ya Titanic kugonga mwamba wa barafu. Na movie yetu ya Titanic ilikuwa directed na James Cameron, director wetu ambaye tunamjua vizuri ndani ya chaneli yetu ya Vibanda Umiza, baada ya kureview movie ya Terminator na bila kusahau movie zetu za Avatar. Na James Cameron kitu alichokifanya ni kuchukua story ya kweli ya Titanic na kutengeneza story nyingine ya kusadikika kuhusu karakta mbili muhimu ya Jack Dawson ambaye alikuwa ni yatima kutoka pande za Marekani Wisconsin, na nafasi ilikuwa inachezwa na Leonardo DiCaprio, na karakta nyingine ilikuwa ya Rose DeWitt kutoka pande za Philadelphia ambayo nafasi ilikuwa inachezwa na Kate Winslet ambaye ni mmoja wa waigizaji wa babe sana katika ulimwengu wa filamu. Na movie yetu ya Titanic ni zaidi ya mapenzi kati ya Jack na Rose. Kutokana na hilo sasa nitareview movie yetu ya Titanic kwa kutumia engo mbalimbali. Kihistoria, kutengenezwa kwa meli ya Titanic kulianza mwaka 1909 na kukamilika mnamo mwaka 1912, na hii kitu ilitokana na mafanikio ya maendeleo ya viwanda nchini Uingereza ambapo kwa lugha ya mashenzini tuliita Industrial Revolution. Na hii kipindi kilikuwa kipindi kimoja cha utajiri mkubwa sana barani Ulaya, na ilikuwa miaka miwili kabla ya vita vya kwanza vya dunia na miaka 17 kabla ya anguko kubwa la uchumi duniani ambao kwa lugha ya mashenzini ni maarufu kama Great Depression, ambayo ilitokea mnamo mwaka 1929 hadi mnamo mwaka 1939. Hii meli ilitengenezwa nchini Uingereza, ili ilikuwa chini ya kampuni moja ya Ireland Kaskazini inaitwa Harland and Wolff, na utengenezaji ulikuwa chini ya msanifu wa meli mmoja anaitwa Thomas Andrew, ambaye naye pia kwa bahati mbaya alifariki dunia baada ya meli Titanic kuzama mnamo mwaka 1912 mwezi wa 12 tarehe 15. Na safari ya kwanza kabisa na ya mwisho ya Titanic ilianza mnamo tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 1912 kutoka Southampton nchini Uingereza kwenda New York City nchini Marekani, ikiwa na abiria 2220 chini ya Captain Edward Smith. Na movie yetu ya Titanic inahusu stori ya kutungwa inayohadithiwa na Rose DeWitt kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 101, na kuelezea maisha yake kabla ya kuzama na wakati wa kuzama kwa Titanic. Je, stori ya Rose ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wetu wa Vibanda Umiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza na kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele.
Na kuanzia sasa tutaanza kureview movie ya Titanic kwa kuangalia kilichotokea ndani ya movie na kuunda usahihi wa kihistoria. Na movie yetu sasa inatupeleka hadi mnamo mwaka 1996 ambapo tunakutana na meli ya kisayansi kutoka Urusi ambayo ilijengwa enzi za Umoja wa Kisovieti na ilikuwa inaitwa Academic Mislav Keldysh. Na kwa faida ya watu wangu wa sayansi, ili jina la Mislav Keldysh lilikuwa ni jina la mwanasayansi na mwanahesabu maarufu aliyesaidia utafiti wa mambo ya space nje ya dunia wa Umoja wa Sovieti. Na kihistoria, Soviet Union ndio walikuwa wa kwanza kupeleka chombo kwenye mwezi kabla nchi yoyote ile duniani. Na ndani ya meli, tukiachana na sayansi na maenjinia ambao walikuwa pale kujua jinsi gani Titanic ilizama, pia kulikuwa na mchizi mmoja alikuwa anaitwa Brock Lovett, ambaye sasa alikuwa ni treasure hunter, yani kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ni wale wana ambao walikuwa wanatafuta mali zilizopotea enzi hizo. Na jamaa sasa alikuwa anatafuta moja ya kidani fulani cha thamani ambacho kilikuwa kimetengenezwa kwa madini ya safaya na almasi, na hii kidani kilikuwa na umbo la moyo, na kwa lugha ya machenzini walikiita the heart of ocean, yani moyo wa bahari. Na kwa kutumia maroboti haya yaliyozama chini ya maji walifanikiwa kupata sanduku ambalo inaaminika kidani hicho kilipotelea, na wengi wao waliamini historia ilikuwa imetengenezwa, ila kwa bahati mbaya sasa hawakukipata kidani chao. Na cha kushangaza walipata picha moja nzuri sana ya mwanamke wa kupendeza aliyechorwa akiwa uchi wa mnyama, ila sasa alikuwa amevaa kwa kidani, na tarehe ya picha iliyochorwa ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 4 mnamo mwaka 1912, ambao ni siku meli Titanic ilizama. Na baadaye tunapata nafasi ya kumwona Rose Dawson kipindi hicho akiwa mzee wa miaka 101 na akiwa na mjukuu wake Liz Cavett. Na muda huo sasa Rose anatambua picha yake kwenye taarifa ya habari na anaamua kumtafuta Brock Lovett kueleza stori nzima kuhusu ile picha na experience yake nzima ndani ya Titanic. Ila Brock Lovett muda wote huo alikuwa anawaza kuhusu kidani cha Heart of Ocean aka moyo wa bahari. Na hii story ambayo Rose alielezea hakuwa kumuelezea mtu yoyote ule baada ya kuokolewa ndani ya bahari. Na kiuhalisia baada ya kutua nchini Marekani aliamua kubadilisha jina la ukoo kutoka Rose DeWitt na kuitwa Rose Dawson kwa sababu Dawson ni jina la ukoo wa Jack Dawson. Na hii ilikuwa ni heshima kubwa sana, si kwa mtu anayempenda tu, bali mtu aliyekuwa maisha yake, kwa sababu bila Jack Dawson Rose naye pia angefariki dunia baada ya kuzama kwa meli ya Titanic. Na hii nafasi ya Rose akiwa na umri wa miaka 101 ilichezwa na mmoja wa waigizaji bora kabisa ndani ya ulimwengu wa filamu, na si mwingine alikuwa ni Gloria Stuart, ambaye binafsi naweza sema uelezaji wake wa story ulikuwa na hamasa kubwa sana ndani ya movie yetu ya Titanic. Ila kwa bahati mbaya Gloria Stuart alifariki dunia mnamo mwaka 2010 akiwa na umri wa miaka 100. Rest in peace Gloria Stuart. Na stori ya Rose inatupeleka hadi mwaka 1912 ambapo muda huo sasa Titanic ilikuwa inajiandaa kuanza safari yake ya kwanza kutoka Southampton nchini Uingereza kwenda New York nchini Marekani kwa kupitia bahari ya Atlantic. Na meli yetu sasa hii ilikuwa na madaraja matatu. Daraja la kwanza lilikuwa washua wenye pesa zao, pia kulikuwa na daraja la pili ambalo hili sasa kulikuwa na watu wenye mali za kawaida, na daraja la tatu lilikuwa la watu wenye kipato cha chini, ambao hii sasa asilimia kubwa ilikuwa ni watu kutoka Ulaya ambao walikuwa na mpango wa kuingia nchini Marekani na Canada kutafuta maisha. Na kihistoria kulikuwa na movement kubwa sana ya watu kutoka Ulaya kwenda Marekani kuanzia karne ya 19 hadi karne ya 20. Na baadaye tunakutana na Jack Dawson ambaye ni yatima huyu kutoka pande za Wisconsin nchini Marekani, ambaye fani yake ya uchoraji ilimpeleka sehemu mbalimbali za Ulaya kwa sababu kipindi hicho nchi za Ulaya zilikuwa zina sifa kubwa sana kwenye upande wa sanaa za uchoraji, especially nchi kama Ufaransa. Na muda huo sasa alikuwa na rafiki yake Mtaliano anaitwa Fabrizio, ambaye huyu mchizi sasa alikuwa na ndoto mbalimbali za kwenda kutafuta maisha nchini Marekani, maarufu kama American Dream. Na katika harakati za mtu mweusi, Jack na Fabrizio wanashinda tiketi ya daraja tatu la Titanic baada ya kucheza kamari, na safari yao ndani ya Titanic kutoka Southampton nchini Uingereza kuelekea New York nchini Marekani ilianza mara moja. Na ndani ya meli ya Titanic walikutana na mchizi mmoja anaitwa Tom Ryan, ambaye mchizi sasa ni Mwirish ambaye alikuwa na bifu na Waingereza, ambazo hizi bifu ni bifu za kihistoria kwa sababu ndani ya United Kingdom Uingereza ndio mwenye sauti kubwa. Na hapa alisisitiza kuwa ingawa meli ya Titanic ilijengwa nchini Uingereza, ila Wairish ndio waliotengeneza hii meli. Na kama nilivyosema mwanzo hapo, Titanic ilitengenezwa na kampuni kutoka Northern Ireland inaitwa Harland and Wolff. Na wale wapenzi wa mpira wa miguu tumeona sana ile bifu la Uingereza na Irish, especially pale Roy Keane alipokuwa na complaint timu ya taifa ya Uingereza kuwachukua wachezaji wote wakali wenye asili ya Ireland. Mfano mzuri alikuwa Declan Rice kwenye fainali za kombe la dunia nchini Qatar.
Na baadaye tunakuja kukutana na Rose DeWitt akiwa katika safari yake kutoka Uingereza kuelekea nchini Marekani, na alikuwa akiongozana na mama yake anaitwa Rose DeWitt, ambaye huyu sasa alikuwa ni mjane baada ya kufiwa na mume wake, na kwa bahati mbaya sasa mume wake alimwacha katika madeni makubwa sana kufikia hatua ya kumwezesha binti wake kwa tajiri mmoja kutoka Marekani anaitwa Carl Hockley, ambaye huyu sasa tukiachana na utajiri wake alikuwa akimsumbua sana Rose DeWitt. Na kwa upande mwingine Rose DeWitt hakumpenda kabisa Carl Hockley, na ingawa wengi walikuwa na furaha kubwa sana kuhusu safari, ila Rose alikuwa muda wote mtu mwenye huzuni kubwa, na alifananisha safari kama safari ya meli ya utumwa inayompeleka utumwani, na aliona huo ndio mwisho wa maisha yake. Na hapa tulifahamu kuwa kile kidani cha Heart of Ocean aka moyo wa bahari ni zawadi ya uchumba ambayo Rose alipewa na Carl Hockley, na hii nafasi ya Carl Hockley ilikuwa inachezwa na mchezaji mmoja anaitwa Bill Zane, na kwa wale watu wanaopenda movie za zamani za kivita alikuwa katika movie moja hivi inaitwa Sniper ambayo ilitoka mnamo mwaka 1993. Na Carl Hockley alikuwa na bodyguard wake Spicer Lovejoy ambaye alimpa wakati mgumu sana Jack Dawson ndani ya movie yetu ya Titanic. Na mara ya kwanza kabisa Jack kumuona Rose ilikuwa siku moja jioni akiwa na washikaji zake, na alikuwa akichora picha za watu mbalimbali, na hapa sasa alistaajabu urembo aliokuwa nao Rose. Na mara ya pili kumuona Rose na kukutana kwa mara ya kwanza ilikuwa siku moja usiku ambapo Rose alitaka kujiua kwa kujirusha ndani ya maji, kwa sababu muda wote huo alikuwa anafikiria kuwa anaingia pande za Marekani kwa ajili ya ndoa ambayo haina mapenzi kwa upande wake. Na kama nilivyosema mwanzo, Rose alifananisha meli ya Titanic kama meli ya utumwa ambayo inampeleka utumwani kwa ajili ya ndoa yake. Na baada ya Jack kumwokoa Rose walianza kuwa marafiki, na mchumba wake huyu wa Rose Carl Hockley anaamua kumwalika Jack kwenda first class kama njia fulani hivi ya kumlipa fadhila. Na suti ya kuingia first class alipewa na mwanamke mmoja tajiri na mwenye roho nzuri anaitwa Margaret Molly Brown, ambaye huyu sasa kwa bahati nzuri alipona baada ya kuokolewa na lifeboat. Na katika maisha halisi ndani ya meli ya Titanic alikuwa Margaret Molly Brown. Na huyu sasa baada ya kuokolewa alimlalamikia sana kapteni wa lifeboat yao kwa nini hakurudi nyuma kuwaokoa watu walikuwa wanaelea juu ya maji baada ya meli kuzama, kwa sababu kuna watu wengi sana walikuwa wanaelea juu ya maji baada ya kuvaa majaketi ya uokoaji. Ile kitu kilichowaua ilikuwa ni baridi kali sana katika msimu huo wa baridi. Na kutokana na hili sasa alipewa nickname ya Unsinkable Molly Brown, yani Molly Brown asiyezama. Na katika maisha yake alikuwa ni mmoja wa watetezi wa wanyonge hadi kufariki kwake mnamo mwaka 1932, yani miaka 20 baadaye baada ya kuzama kwa meli ya Titanic. Na urafiki wa Jack na Rose ulimpeleka Rose kwenye adventure ndogo ya maisha ya daraja la tatu, na haya maisha ndio alianza kumpa faraja Rose na kuona umuhimu wa kuishi, na taratibu alianza kuzama kwenye penzi la Jack Dawson. Na muda huo sasa alitambua kuwa Jack Dawson alikuwa ni mchoraji na alikuwa na picha mbalimbali za wanawake walikuwa uchi aliokuwa anawachora nchini Ufaransa, na hiki kitu kilimtamanisha Rose na akaamua kumlipa pesa kidogo Jack Dawson ili amchore Rose akiwa uchi akiwa amevaa kidani cha Heart of Ocean aka moyo wa bahari. Na madhumuni makubwa ya kuchora hii picha akiwa uchi wa mnyama huku akiwa amevaa kidani cha Heart of Ocean aka moyo wa bahari ilikuwa ni dongo kwa mchumba wake kuwa ni muda mwafaka wa yeye kumwacha Carl Hockley. Na moyoni mwake kwa sasa alikuwa ameshakubali kuwa akitoka pande za New York anachomoka na Jack na kuendelea na maisha yake, na anaamua kuacha ujumbe wa kichokozi na kuiweka hii picha ndani ya sanduku, na hilo sanduku sasa ndilo ambalo Brock Lovett, mtafuta mali za zamani, alichomoa kutoka ndani ya Titanic katika sehemu ya kwanza kabisa ya movie yetu. Na baadaye tulimwona bodyguard wa Carl Hockley akiwa akimita Jack na Rose ambao wanafanikiwa kukimbilia kwenye store ya mizigo, na huko wanafanya mapenzi kwenye gari moja ya kifahari ya Renault kutoka Ufaransa. Kumbuka huu ulikuwa ni usiku ambao meli ya Titanic ilianza kuzama. So ndani ya movie yetu hii, kitu gani hasa kilisababisha hii meli kuzama? Kwa mtazamo wangu zinaweza kuwa sababu kuu mbili. Ya kwanza nadhani inaweza kuwa pressure ya watu wa daraja la kwanza kufika haraka pande za New York na kumpa pressure kubwa sana kapteni wetu Edward Smith na kuanza kutumia injini zote kwa spidi kubwa. Na hii inaleta sababu ya pili kuwa kuna mabaharia ndani ya meli hawakuwa makini kwa kuangalia mbali na kushindwa kutoa taarifa mapema kuhusu uwepo wa barafu kubwa mbele yao. Na hata baada ya kupunguza spidi na kukata kona, hii haikuzuia hii barafu kukongoa upande wa kulia wa meli Titanic na kusababisha maji kuingia upande wa mbele wa meli Titanic kuanzia sehemu za injini na baadaye kufikia sehemu za mizigo. Ila kihistoria sasa wataalamu wanasema sababu kubwa ilikuwa ni kushindwa kuzisoma meseji za ndani ya meli kwa wakati, kwa sababu meseji za wireless zilikuwa zinaingia nyingi mno kwa wakati mmoja, na mfanyakazi wa kitengo alikuwa ni mmoja tu anaitwa John George Phillips. Na kwa sababu meli zilizokuwa mbele yake zilituma meseji kuwa kuna uwepo wa mwamba mkubwa wa barafu mbele yao, na hizi meseji hazikufika kwa wakati, na hadi mwamba unaonekana mbele yao na maafisa wa meli ya Titanic ilikuwa too late.
Ila ndani ya movie yetu sasa, afisa John George Phillips alifanya kazi kubwa sana za kupeleka taarifa za kuomba msaada kwa meli nyingine zilizokuwa karibu yao, na alisaidia kufanya contact na meli moja inaitwa Carpathia ambayo ilikuwa inafanya safari zake kutoka Liverpool nchini Uingereza kwenda Boston nchini Marekani. Na hii meli ya Carpathia ilisaidia kuokoa abiria 175 waliobaki ndani ya maji, na John George Phillips ni mmoja wa maafisa wengi mashujaa wa meli ya Titanic. Na baada ya taarifa kumfikia msanifu mkuu na injinia wa meli ya Titanic Mr. Thomas Andrew, akasema bila shaka meli yetu ina kama lisali moja kabla haijaanza kuzama, na sababu kubwa, hata kama wakiziba milango mingi ndani ya Titanic, hii meli ilikuwa imetengenezwa kwa chuma na hakuna namna, ni jambo la muda tu kabla hii meli haijaanza kuzama. Nadhani watu wangu wa physics, mambo ya density na Archimedes principle ndo mahali pake hapa. Na muda huo sasa watu wa first class wakaanza kupewa makoti ya kuokoa maisha yao, na pia baadaye wakafuata watu daraja la pili na daraja la tatu. Na kwa upande mwingine, Carl Hockley kwa wivu wake wa mapenzi anapendekeza kidani cha Heart of Ocean katika koti la Jackie, na kwa bahati mbaya Jackie anapigwa pingu kwenye ofisi ya watu wa usalama iliyopo ndani ya meli ya Titanic. Ila sasa kama tujuavyo, Jackie na Rose walishuhudia jinsi gani meli ya Titanic ilivyogonga mwamba wa barafu, na Rose anatumia muda huu kumbana msanifu na injinia mkuu wa meli Mr. Thomas Andrew, kwani kitu gani hasa kinachoendelea. Na bila shaka Mr. Thomas Andrew anamchana live Rose pamoja na Carl kuwa hii meli inaelekea kuzama na maboti haya hayawezi kuokoa abiria wote, so inamaanisha zaidi ya nusu ya watu waliomo ndani ya Titanic watafariki dunia. Na kweli kihistoria, kati ya abiria 2220 zaidi ya abiria 1500 walifariki dunia. Na hapa tuliona watu waliopewa nafasi ya kwanza walikuwa wanawake na watoto kutoka daraja la kwanza, na hii ilileta mtafaruku mkubwa sana kati ya watu wa daraja la tatu na wanausalama wa meli ya Titanic. Na kwa upande mwingine, mama yake Rose anafanikiwa kuondoka na boti ya uokoaji, na Rose anaamua kurudi kwa nia ya kumtafuta Jackie, na kwa bahati nzuri sasa anafanikiwa kumtafuta Jackie na kumuokoa. Na waliporudi tena kutafuta boti ya uokoaji wanafanikiwa kuipata boti, ila kama sheria inavyosema wanawake na watoto kwanza. Na hapa sasa Carl Hockley anaamua kumpa koti lake la baridi Rose na kumwaminisha kuwa Carl na Jackie watakuwa na usafiri mwingine wa boti ambao inawasubiri, kitu ambacho Carl Hockley alikuwa anadanganya. Na hapa bila shaka Jackie alifahamu udanganyifu wa Carl Hockley, ila alikuwa njia pekee ya kumwokoa Rose na kumshawishi kuingia ndani ya boti ya uokoaji. Ila kwa kichwa ngumu na mapenzi mazito aliyokuwa nayo Rose kwa Jackie, Rose anaamua kurudi ndani ya meli ya Titanic na kumwambia Jackie kuwa mapenzi yao ni mazito na kusisitiza msemo wao kuwa you jump I jump, yani akimaanisha hapa tupo pamoja kwenye kila kitu, yani kufa wote na kupona wote. Na hii kitu sasa ilimuuzi sana Carl Hockley ambaye aliamua kuwashambulia kwa risasi Jackie na Rose, na sababu kubwa tukiachana na wivu ilikuwa ni kile kidani kilichokuwa ndani ya koti la Rose. Ila baadaye tulimwona Carl Hockley kwa kutumia mtoto wa kike hapa anafanikiwa kupanda hii boti ya uokoaji, ambapo kwa bahati nzuri mtoto wa kike anaokolewa baada ya Carl Hockley kumwacha kwenye mikono ya mwanamke mwingine ndani ya boti. Na kwa bahati nzuri Jackie na Rose wanafanikiwa kufika kwenye sehemu ya mbele kabisa ya meli ya Titanic, na ni sehemu ambayo walikutana kwa mara ya kwanza kabisa baada ya Jackie kumwokoa Rose asijiue. Na kabla tujaendelea, kuna watu wachache ambao nitawapa shout out ambao vifo vyao kidogo vilikuwa na hamasa nyingi sana. Kuna kapteni wa meli ya Titanic Edward Smith ambaye aliamua kujifungia kwenye chumba cha uongozaji wa meli na kuzama na meli yote. Nadhani hii inaweza kuwa stori za zamani zile, kapteni wa meli lazima azame na meli yake, na hii kitu ndio kitu cha kishujaa sana katika ulimwengu wa Titanic. Na mtu mwingine alikuwa ni injinia mkuu na msanifu wa meli ya Titanic Mr. Thomas Andrew, ambaye huyu naye pia aliamua kubaki na kuzama na meli ya Titanic, na kabla ya kufa kwake aliamua kumpa koti lake la kujiokoa Rose na kumpa baraka zake zote za maisha marefu. Na pia kuna wanamuziki ambao walikuwa wanaendelea kupiga muziki kuanzia meli inaanza kwenda mrama hadi kuzama kwake, na kiongozi wao alisema a statement, "Gentlemen, it has been privilege playing with you."
Gentlemen, it has been a privilege playing with you tonight.
Binafsi naweza sema hii line ilikuwa ni moja ya line bora kabisa katika movie ya Titanic, na ilikuwa na uzito mmoja mkubwa sana usioelezeka. Na hii bendi ilikuwa inaongozwa na kiongozi wao anaitwa Wallace Hartley, na memba wote wa hii bendi hawa walifariki dunia. Na nyimbo yao ya mwisho kabisa walioipiga ndani ya movie ya Titanic ni nyimbo moja inaitwa Karibu Nawe, na hii nyimbo kwa Wakristo unaweza ipata kwenye kitabu cha Tenza Rohoni.
Karibu na wewe,
Sini hapa tulimwona pasta hapa akitoa sala ya toba kwa watu waaminio, na sini haihitaji kuwa Mkristo au Muislamu au mtu yote yule ambaye haamini dini. Imani ya kuamini ubinadamu inatosha kabisa kutambua kuwa hii sini ilikuwa ni moja ya sini special kabisa ndani ya ulimwengu wa Titanic. Na sala ya toba ya huyu pasta ilitoka kwenye kitabu cha Biblia katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 21 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Na kwa ujumla hii toba ilikuwa inatoa hamasa kuhusu maisha baada ya kifo. Na kihistoria kulikuwa na mapasta ambao walikatakata kupanda boti kwa maisha yao na kuamua kubaki na watu ndani ya meli ya Titanic kwa nia ya kutoa toba na sala ya mwisho kabla ya watu wao kufikia mauti yao. Na hii ilikuwa ni zaidi ya dini, yani ubinadamu uliotukuka. Na kuna sini hapa tunaona kuna mtu na mkewe wakiwa wamelala na kuamua kufariki pamoja. Na hii ilikuwa ni heshima kwa tajiri mmoja alikuwa anaitwa Isidor Strauss akiwa na mkewe Ida Strauss. Na story inasema kuwa mkewe alikatakata kupanda iboti ya uokoaji na akasema popote pale aendapo mmewe na yeye pia atakwenda, na kama mmewe akifa basi watakufa pamoja. Na kitu pekee alichofanya ni kumpandisha mfanyakazi wa ndani iboti ya uokoaji na kuondoka. Nadhani hii ndio story kamili ya nini maana ya loyalty ya mwanamke kwa mwanaume na nini hasa maana ya kuweka binadamu mbele kabla ya pesa. Na kuna sini hapa tulimwona kuna mwanamke ambaye alikuwa na mwanae mchanga, na huyo mwanamke alipambana hadi siku ya mwisho kwa nia ya kumwokoa mwanae na kumwachia hata kidogo, na hata baada ya kudondoka ndani ya maji bado alikuwa naye, ila kwa bahati mbaya walifariki ndani ya maji baada ya baridi kali. Na anaweza sema hii sini ilikuwa ni moja ya sini ya kutisha kuona mtoto mchanga na mama yake wakiwa wameganda ndani ya maji, na hii sini ilionyesha mapenzi yasiyo na kikomo ya mama kwa mtoto wake. Na kuna sini pia zinaonyesha mapenzi ya mzazi kwa watoto wake. Mfano hapa kuna sini tulimwona mtoto wa kiume akisombwa na maji akiwa na baba yake, na ni moja ya sini masikitisho makubwa sana ndani ya movie yetu ya Titanic. Na kuna sini hapa tunamwona mama huyu mwenye asili ya Ireland akiwa na wanawe wawili kitandani akijaribu kuwapa moyo watoto wake kuwa kila kitu kitakuwa sawa, ingawa kiuhalisia walikuwa wanaelekea kwenye mwisho wa uhai wao. Na kuna sini hapa tulimwona jamaa mmoja akiongea Kiarabu akiwa na familia yake, na alikuwa akijaribu kutafsiri baadhi ya maneno ndani ya meli ya Titanic. Na inasemekana ndani ya meli ya Titanic daraja la tatu kulikuwa na baadhi ya watu kutoka Lebanoni, Misri, Syria, na wengi wao walikuwa na passport ya Ottoman Empire. Na kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema ndani ya meli ya Titanic kulikuwa hakuna watu weusi, ila kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa ni injinia kutoka Haiti aliyekwenda kwa jina la Joseph Lahoche, ambaye alikuwa katika safari ya kutoka Ufaransa kuelekea Haiti akiwa na mkewe Mfaransa mwenye ujauzito pamoja na watoto wake wawili. Na kwa bahati nzuri sasa aliweza kuwawaisha mkewe na wana wawili kwenye boti ya uokoaji, ila kwa bahati mbaya yeye alibaki nyuma na alifariki dunia kwenye ajali ya Titanic na mwili wake hakuweza kupatikana. Na naweza sema hii mifano niliyotaja juu hapo ni moja zamana kubwa sana na maumivu ambayo wazazi wanaibeba ili kuondoa huzuni katika mioyo ya watoto wao. Na sini nyingine ambayo niona inabeba heshima kubwa sana hasa kwa watu wenye nguvu za kisiasa na kimamlaka ilikuwa ni sini ya ofisa William Murdoch, ambaye huyu sasa alikuwa anasisitiza kuwa lazima watoto na wanawake wawe wa kwanza kuokolewa, na kufikia hatua sasa ya kupiga risasi watu wengine akiwemo Tommy, mchizi tulimuona mwanzo kabisa kutoka Ireland. Na kutokana na hili sasa afisa William Murdoch anaamua kujiua. Binafsi ni kitu ambacho sikutarajia na kilinishtua. Na kabla kufa kwake sasa kuna sini hapa aliamua kumwachia mwanamume mmoja aingie ndani ya boti, ingawa boti lilikuwa kwa ajili ya watoto na wanawake, na hiyo ilikuwa definition halisi ya ubinadamu. So kuna vifo vingi sana binafsi siwezi kuvizungumzia, ila in short Titanic ni moja ya movie yenye huzuni kubwa sana katika ulimwengu wa sinema. Na kwa upande mwingine Jack na Rose wanafanikiwa kufika mbele kabisa ya meli ya Titanic kwa sababu maji yalianza kuingia upande wa mbele wa meli ya Titanic, na kwa sababu hizo sasa uzito mkubwa ulikuwa nyuma ya meli, na meli ya Titanic ilikatia katikati na baadaye kuforce upande wa juu wa meli ya Titanic kuanza kuzama pia. Na kwa wanangu wa physics hapa ilikuwa ni simple mathematics, na hii scene tuliona vifo vya watu wengi mno ise, na pia tulimuona Fabrizio rafiki yake Jack naye pia akifariki dunia, na pia katika hii scene tulimuona bodyguard huyu wa Carl Hockley naye pia akifariki dunia. Na baada ya meli kuzama, watu waliobaki walikuwa kelea juu ya maji na kulikuwa na panic nyingi sana za kuparamiana, na kwa bahati nzuri Jack Dawson anafanikiwa kumwokoa Rose. Na kuna vitu vingi sana wataalamu wa uokoaji wa majini wanavisema kuwa hakuna kazi ngumu sana na ya hatari ya kumwokoa mtu anayezama maji, kwa sababu kama upo makini paniki zake zinaweza wazamisha wote wawili. Na hapa tulipata moment moja ngumu sana katika ulimwengu wa sinema, na ilikuwa maongezi ya mwisho kabisa kati ya Rose na Jack. Na muda huo sasa Rose alikuwa juu ya kipande cha meli hichi cha Titanic kinachoelea, na kwa common sense na simple logic za physics, kama Jack angepanda juu ya kipande kinachoelea basi wote wangezama na kuna uwezekano mkubwa wangepoteza maisha.
Na hii ndio sababu iliyomfanya Jack azamishe mwili wake ndani ya maji. Na baridi kali ilisababisha mwili wa Jack uingie katika hali moja ambayo kwa lugha ya kisayansi wanaita hypothermia. Yaani mwili wa binadamu unakuwa unapoteza joto kwa spidi kubwa sana kuliko lililotengenezwa ndani ya mwili. Na hii kitu sasa inasababisha ogani mbalimbali ndani ya mwili kuanza kufeli, kuanzia mapafu kwa ajili ya upumuaji hadi moyo kwa ajili ya kusukuma damu. Na hii hali sasa ikiendelea kwa muda mrefu, kinachofuata ni kifo. Na hii kitu sasa ndio ilimtokea Jack, na kwa bahati mbaya Jack anafariki dunia na mwili wake kuzama kabisa ndani ya maji katika bahari ya Atlantic. Ila kabla ya kufa kwa Jack kulikuwa na maongezi fulani muhimu sana kati ya Jack na Rose, ambayo haya sasa yanafanya debate ya wapenzi wa movie ya Titanic kuhusu kilichomkuta Rose hapo baadaye mwisho wa movie kuwa mkubwa. Na Jack alimwambia Rose kuwa asikate tamaa na kuwa leo hii sio siku yake ya kufa, kuwa ataokoka na kwenda kuishi maisha yenye furaha kubwa sana na atakuwa na watoto wengi, na ikitokea akifariki basi atafariki akiwa na umri mkubwa sana na atakuwa kwenye kitanda chake chenye joto zuri na si baridi analohisi kwa sasa wakiwa pamoja. Na kweli Rose alifanikiwa kufika pande za New York na aliishi maisha marefu sana, kuanzia kufanya kazi kama mwigizaji, kujifunza kupanda farasi, kujifunza kuendesha ndege, na pia alikuja kuolewa na kupata watoto watatu pamoja na mjukuu wake huyu Liz Cavett ambaye ndiye alikuwa anamsaidia kipindi hicho. Na sini ya mwisho tulimwona amelala kitandani, na watu wengi akiwemo mimi tunaamini kuwa Rose katika sini anafariki dunia. Na hii sasa ilitoka direct kwenye usia ambao Jack alimpa Rose kuwa atafariki akiwa mzee sana na akiwa kitandani na kitanda chenye joto zuri. Na baada ya kufariki tuliona akiingia mfano wa hera na kukutana na watu wote waliofariki ndani ya meli ya Titanic. Na hapa sasa tunamwona anakutana na Mr. Thomas Andrew, engineer na msanifu wa meli ya Titanic ambaye alimpa jaketi lake. Na pia mtu wa mwisho kukutana naye alikuwa ni Jack Dawson, na wanakumbatiana na kula makisi na malavidavi. Ila kuna watu wengine wanaamini kuwa Rose hakufa bali alikuwa na ndoto ambayo humo ndotoni sasa ndipo alikutana na Jack na kula malavidavi. Na kama nilivyosema, binafsi bila shaka naamini kuwa Rose alifariki dunia katika sini ya mwisho kama usia wa Jack ulivyosema. Na pia tunakuja katika upande wa pili wa mazungumzo yao. Jack alimsisitiza kuwa lazima Rose ampromise kuwa ataokoka na kwenda kuishi maisha yake matamu hapo baadaye, hata kama yeye Jack atafariki dunia. Na ili kumpa uhakika kuwa ingawa kuna uwezekano mkubwa wa Jack kufariki dunia, bali atafariki akiwa mtu mwenye furaha kubwa sana, kwa sababu ile tiketi aliyoshinda wakati akicheza kamari ndio ilimpelekea yeye kukutana na Rose. Na hiki kitu ni kitu bora kabisa kilichomtokea Jack katika maisha yake. Kumbuka Jack ni yatima huyu na alitumia muda mwingi sana kuzunguka duniani na barani Ulaya, na yeye sasa kukutana na Rose ilikuwa jambo la amani sana katika maisha yake. Na hapa sasa tulipata soundtrack bora kabisa katika ulimwengu wa Titanic, na ilikuwa ni soundtrack moja inaitwa A Promise Kept, ikimaanisha ahadi iliyotimizwa. Yani Rose alimpromise Jack kuwa lazima atasurvive na kwenda kuishi duniani no matter what, na pia kama kitokea akifariki basi atafariki kwenye kitanda chake cha joto na si baridi analohisi sasa. Na hapa nachukua nafasi ya kushoto jina moja special katika ulimwengu wa sinema, na si mwingine ni marehemu James Horner ambaye kwa bahati mbaya alifariki dunia kwa ajali ya ndege mnamo mwaka 2015. Na mchizi huyu sasa ndiye aliyecompose muziki yote hii ndani ya Titanic, na pia ana mikono yake kwenye movie nyingi tu kuanzia Aliens, Braveheart, Mask of Zorro na bila kusahau movie yetu pendwa ya Avatar 1. Apumzike kwa amani James Horner. Na kwa upande mwingine, baada ya Jack kufariki, Rose anahaswa kuogelea ili aweze kujiokoa, na boti zote zilizokuwa zinaelea juu ya maji zilikuwa zinahofia kwenda kuchukua watu wanaoelea, wakihofia kuwa kama wakirudi kwa ajili ya uokoaji wa abiria kunaweza kutokea paniki kubwa sana na boti zao kuzamishwa ndani ya maji. Ila kuna boti moja tu ambayo ilirudi kwa nia ya kutafuta watu wote waliobaki wakiwa wanaelea juu ya maji, na hii boti ilikuwa inaongozwa na afisa mmoja anaitwa Afisa Harold Rowe, ambaye huyu kihistoria kweli kabisa ndiye pekee aliyerudi kwa nia ya kutafuta watu waliopona chupuchupu. Na katika movie yetu ya Titanic, kwa heshima yake ndiye aliyomuokoa Rose baada ya Rose kupiga filimbi yake. Na baada ya Rose kuokolewa sasa, kwa bahati nzuri anafika kwenye meli ya Carpathia. Na ndani ya meli ya Carpathia sasa, kwa mbali alimwona Carl Hockley, ila hakumsemesha. Na inasemekana baada ya Carl Hockley kuingia pande za Marekani alifanikiwa kurithi utajiri wa familia yake. Ila inasemekana kuwa baada ya anguko la kiuchumi la kidunia aka Great Depression mnamo mwaka 1929, Carl aliamua kujiua. Na tunaona hapa Rose anafanikiwa kufika pande za New York nchini Marekani, na anaamua kubadilisha jina lake kutoka Rose DeWitt na kuwa Rose Dawson. Na pia tulimwona Rose akiwa karibu kabisa na sanamu la mwanamke ambaye ni maarufu kwa lugha mashenzini kama The Statue of Liberty, ikimaanisha uhuru na haki kwa kila binadamu. Na kwa sasa tunaona Rose kafanikiwa kufika Marekani na kuwa mwanamke huru, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, hii safari ya kuja Marekani kupitia Titanic, Rose aliona ni kama safari ya kiutumwa na meli ya Titanic kama meli ya utumwa inayompeleka utumwani kwenye ndoa yake ya kulazimishwa na Carl Hockley.
So haijulikani kama Rose alikutana na mama yake au la, ila tunavyojua aliishi maisha matamu sana na baadaye kuja kuolewa na kupata watoto watatu pamoja na wajukuu. Na kuna sini hapa tulimwona Rose akiwa amekishika kidani cha Heart of Ocean aka moyo wa bahari na kuamua kukitupa ndani ya maji. Na hapa kulikuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza, kwa nini Rose aliamua kukitupa kidani cha maji? Au kwa nini hakumpa mjukuu wake huyu ambaye angeweza kuwa milionea kwa kukiuza kidani? Binafsi anaweza sema maybe ilikuwa ni nguvu ya moyo, na inavyoonekana aliiweka siri ya historia ya Jack na maisha yake yote kabla ya kubadilika kutoka Rose Deutsch na kuwa Rose Dawson, siri kubwa sana ambayo ilitesa moyo wake kwa miaka 84. Na yeye kuelezea historia ya Jack na maisha yake kabla ya kuwa Rose Dawson mbele ya kadamnasi na muhimu zaidi mbele ya mjukuu wake Liz Cavett ilikuwa ni kuondoa mzigo mkubwa uliokuwa moyoni mwake. Na hatua ya mwisho sasa ni kukitupa hiki kidani cha Heart of Ocean aka moyo wa bahari, akiamini kuwa ni jambo zito la mwisho lililobaki moyoni mwake, na maybe hiki kidani nafasi yake ni ndani ya bahari ya Atlantic. Ila kiuhalisia tulikuwa hatujui kitu gani hasa ambacho Rose alikuwa anakifikiria. Na sini ya mwisho kabisa tunamwona Rose akiwa amelala kitandani, na kama wasia wa Jack ulivyosema kuwa ataishi miaka mingi sana na yenye furaha na kufariki kwenye kitanda chenye joto na si baridi kali kama kile kipindi cha meli ya Titanic ilivyokuwa inazama. Na binafsi naamini kuwa Rose alifariki dunia katika hii scene. Na mwisho wa movie tunakutana na watu wote waliofariki ndani ya meli ya Titanic, na muhimu zaidi kukutana na mpenzi wake wa ukweli Jack Dawson. Na hapa tulipata moja ya soundtrack tamu sana katika ulimwengu wa Titanic, My Heart Will Go On. Na naweza sema Titanic ni moja movie bora kabisa kwa kutengenezwa katika ulimwengu wa sinema, na ni movie ambayo wanairudia kila baada ya miaka kadhaa. Na walale pema watu wote waliofariki katika meli ya Titanic mnamo mwaka 1912 kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 15 mwezi wa 4. Na huo ndio unakuwa mwisho wa review yetu ya movie pendwa ya Titanic. Na kwa review nyingine ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.